Mambo vipi mzee?
Mambo poa, inakuwaje kaka?
E bwana, hili eneo gani kwanza?
Hapa kunaitwa Kinondoni Msisiri A.
Kinondoni Msisiri A.
Yeah.
E bwana, naona mbele yangu bonge ya takataka. Vipi hapa maisha vipi hapa?
Maisha hapa kusema kweli ni magumu sana, maji yakiwa yamejaa. Yaani tunakuwa makazi yote, nyumba zote zinaingia maji nini, watu tunahama nini. Kutokana na mazingira hapa, watu matakataka wanakuja kutupa hapa, magari hayafiki.
Na zamani nasikia hili lilikuwa bwawa. Ilikuweje mpaka bwawa limeondoka na hatimaye sasa hivi limekuwa dampo?
Kutokana na ujazo wa matakataka. Tunaona kama kule kilima kimezidi na huku kumeongezeka hivi na huku kumeongezeka, kwa hiyo kunakuwa maji yanakaa hapa hapa. Zamani alikuwa anatembea anaenda mbele huko.
Labda sasa unadhani serikali ifanye nini kuhakikisha kwamba eneo hili linatatuliwa, yani hapa matakataka yanaondoka na hatimaye bwawa linarudi, maana bwawa lilikuwa linasaidia kuondoa maji kupeleka baharini.
Hapa mimi naona serikali cha kufanya ni kuweka mtaro uende hadi mtaro mkubwa upo bondeni hapo ambao unapeleka maji baharini, wakupasue hapa ng'ambo bondeni hapo.
Leo ni 9 Disemba, tarehe 9 Disemba.
Ndio.
Magufuli alisema watu wote wajitokeze wafanye usafi katika maeneo yao. Hili jambo unalizungumziaje wewe?
Ili jambo kwangu mimi naona zuri sana, yani kutokana Watanzania wengi tunakuwa tunajisahau.
Habari ya asubuhi.
Nzuri, mamkaji.
Salama, habari ya leo.
Salama tu.
Kwanza jitambulishe, unaitwa nani?
Mimi naitwa Francis Mbelwa.
Francis Mbelo.
Ndio.
Hapa eneo gani hapa?
Hapa ni eneo la Bwawani, Msisiri Yeah.
Msisiri A. Hii ni Kinondoni.
Kinondoni.
Naona mmeitikia wito wa ujumbe wa Magufuli kwamba leo watu wajitokeze wafanye usafi katika maeneo yao. Vipi katika eneo hili?
Eneo hili kwa kweli wamejitoa kutokana na maagizo ya rais wetu Magufuli, kwa sababu kusema hapa kazi kweli imefanyika.
Naona kweli kazi imefanyika, lakini naona kuna changamoto la eneo hili la Bwawani ambapo takataka ndipo zinakuja kutupwa na wakazi wengi wa eneo hili. Ili kwenu liko vipi?
Hii kwetu inatuathiri sana, kwa sababu mvua inaponyesha huwa mkusanyiko huu unasababisha kwamba maji yajae yasiweze kwenda sehemu yote.